Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Sport, tuendelee kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Kubwa zaidi imekuwa ni kipindi cha usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba ambaye tayari amekita kambi nchini Misri, kubwa zaidi kujiandaa vilivyo ama kujinoa vilivyo msimu ujao. Nipo na ndugu yangu Kabwe, mchambuzi wa soka nchini Tanzania. Kabwe, upo vizuri?
Nipo vizuri Singano, vipi ndugu yangu?
Mambo yanaenda kaka?
Kama kawaida kaka.
Mambo mimi nipo.
Upo?
Nipo vizuri.
Mishe vipi kaka?
Mwenyezi Mungu anajali, sijui kwa upande wako.
Allah bariki.
Eh?
Allah bariki kaka.
Umepiga kibisho leo namna kofia imeangalia.
Sasa siku moja moja sio mbaya kaka. Yaani mnataka mpendeze nyinyi tu. Tukipendeza sisi shida.
Eh?
Waswahili bwana. Mnataka mpendeze nyinyi tu, tukipendeza sisi shida. Mnataka mpendeze nyinyi tu.
Bwana Kabwe, taarifa za kimichezo zimekuwa nyingi sana.
Waswahili bwana.
Simba kwenda kukita kambi nchini Misri kujinoa vilivyo, ubaya ubwela part 2. Uko Misri Mpanzu hajaonekana, lakini Mohamed Bajaber tayari ameonekana, Alassane Kante tayari ameonekana. Simba ipo Misri, Hamisi Kabwe bila ya Elie Mpanzu.
Simba iko Misri bila ya Elie Mpanzu.
Kauli ambayo nimeitumia mimi.
Ataenda. Mimi naamini anaenda. Anaenda kujiunga na kambi, na cha kuhakikishia tu na Simba ni kwamba Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji wa Simba Sports Club kwa mwaka mwingine mmoja na nusu.
Elie Mpanzu Kibisawala, habari njema kwa wana Simba.
Ni mchezaji wa Simba kwa mwaka mwingine mmoja na nusu. Alisaini mkataba wa miaka miwili, alishatumikia miezi 6, bado mkataba wa mwaka mmoja na miezi 6. Kwa maana tuseme season, yani ni kwa sababu si season wanasaini kwa season zile. Kwa hiyo bado season kama ngapi? Tuseme season bado kama season 3 hivi ambazo Simba Sports Club watamfaidi Elie Mpanzu Kibisawala. Ila kitu pekee ambacho nilichokuwa tunataka niongee kwa Elie Mpanzu Kibisawala ni kitu kimoja. Mimi binafsi kwa maoni yangu, Simba wamuuze Elie Mpanzu Kibisawala akibakiza mwaka mmoja.
Naomba tuweke kauli sawa kwa upande wako Simba na Elie Mpanzu ya kwamba
wamuuze akibakiwa na mwaka mmoja.
Ya kwamba Elie Mpanzu amebakisha nusu msimu ndani ya Simba.
Yaani hii nusu msimu kama akiuwasha tena moto. Zikija ofa nzuri nzuri zile, ofa tamtam, Simba wamuuze.
Kwa nini umetoa taswira hiyo kuhusiana na Simba na Elie Mpanzu?
Binafsi unamwona Elie Mpanzu. Elie Mpanzu kama miezi 6 tu ka perform. Unaona tetesi zimekuwa nyingi, na hapa katikati mimi kwa ninachokifahamu mimi kulikuwa kuna kamgomo baridi fulani hivi kayeye kutokurudi Simba kwa sababu kulikuwa kuna mambo hayaendi sawa. Sijui umeelewa vizuri. Ina maana huyu mtu kama sio mvumilivu kwa vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinavyoendelea kwenye klabu, na yupo radhi hata kutokucheza, sijui umeelewa vizuri. Ina maana huyu mtu akibakiza miezi 6 atawasumbua sana.
Elie Mpanzu akibakisha miezi 6 Simba
atawasumbua mno, kwa sababu kwanza ni thamani na ufalme ambao Simba walishampa. Wajua mimi sikufichi, unaona wachezaji wengi kutoka Kongo. Wachezaji kutoka Kongo wanapenda sifa wewe. Yaani wanapenda sifa kuliko hata kula.
Of course.
Sijui umeelewa vizuri?
Sahihi.
Baada ya sifa za miezi 6 hapa ninavyokuambia, baada ya sifa za miezi 6 hii Elie Mpanzu kuperform. Kaka, bichwa limekuwa hilo.
Baada ya miezi 6 Elie Mpanzu kuperform,
bichwa limekuwa hilo, yani sikufichi. Mpanzu kashajua kwamba yeye ni star, na ukisikia huku wanamtakataka na nini na nini hizi kelele, kashaona kwamba yeye ni star, yani ni star mkubwa, yani bila yeye inavyoonekana, yani kwa jinsi ya mambo, yani mambo hayafanyi nini, hayaendi.
Simba pale
Na hizi ofa ambazo zinakuja baada ya kuperform miezi, kwa sababu Simba kiukweli anatakiwa ina shukrani na Simba. Hii miezi 6 tu alokuja kuperform Simba tayari shampa platform kubwa. Umeelewa vizuri? Hiyo ndo faida ya vilabu vyetu sisi vya Tanzania. Yaani mchezaji unaweza kukaja huko ukiwa una umaarufu tu wa kawaida. Ila ukishakuja Simba au Yanga na kadhalika, platform ambayo unaopata ni kubwa mno, inakupa nafasi ya kupata offers nyingi. Sasa kama mchezaji akishakuwa anapenda penda sifa, kichwa kinajaa, mwisho wa siku anaanza kuwasumbua. Binafsi mimi nikiangalia kwa jinsi ambavyo Jinsi ambavyo hali ilivyoenda mpaka kufika hapa ilipofika, Mpanzu atawasumbua Simba. Mpanzu atawasumbua Simba.
Kadri tunavyoelekea.
Simba yeah, true that. Mimi nakwambia kweli, Simba wamuuze Mpanzu, ofa ikija wamuuze. Honestly speaking. Kaka, mimi nakwambia kweli, mimi kwa jinsi kwa tetesi nilizokuwa nimezipata mimi, kwa ofa ambazo zilizokuwa zimefika kwa Elie Mpanzu na namna ambavyo baadhi ya viongozi wa Simba baadhi ambao kiuhalisia sio habari ambazo ni rasmi, wamekuwa sio waaminifu kwenye kutengeneza baadhi ya mikataba, kukubaliana kwenye makubaliano ya kutoa fedha. Elie Mpanzu atawasumbua Simba.
Elie Mpanzu atawasumbua Simba. Hiyo ni kauli ya mchambuzi Hamisi Kabwe kwa namna ambavyo amemzungumzia kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa zinazagaazagaa.
Na tena nikwambie tu Nandi Singano, Simba wamshukuru Mungu kwa sababu yupo Mo Dewji.
Yeah.
Ila honestly speaking, nakwambia kabisa, yani leo hii Mo Dewji pupa anaondoka Simba, kuna baadhi ya viongozi wapo pale wanaifanya Simba ni kama shamba la bibi.
Ya kwamba
Mimi nakwambia ukweli,
Kuna baadhi ya viongozi Simba pale.
wanaifanya Simba kama shamba la bibi. Mimi nakwambia ukweli kwa sababu nini? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu Fadlu Davids hapa katikati alividemand, alafu baadhi ya viongozi walikuwa wanaweka kama kauzibe fulani kwa sababu wana ugomvi na watu fulani fulani. Watu wanataka tuwataje, lakini kiuhalisia hizi ni tetesi, hatuwezi kumtaja mtu kwa sababu hizo ni shutuma. Akikushtaki akakufunga, si umeelewa vizuri?
Of course.
Tujaribu kuwapa hizi dondoo kwa sababu watu waangalie, kuna baadhi ya vitu vinakuwa haviendi sawa kabisa. Unaona kama sasa Simba kuna vitu haviendi sawa. Mbona hichi kitu hakiendi sawa? Si umeelewa vizuri? Hichi kitu mbona hakiendi sawa? Hichi kitu hakiendi sawa. Kumbe kuna baadhi ya watu wanafanya nini? Wanakwamisha. Na mimi nakwambia ukweli, kama wasipokuwa makini watu wa Simba, wasipokuwa makini na kugundua huyo mtu ni nani ambaye anawapeleka puta, na wenyewe wanamuhisi labda ni Mangungu. Kwangu mimi naamini sio Mangungu.
Of course.
Trust me. Kila mchezaji atakuja pale mzuri ataondoka. Yaani kila mchezaji mzuri atakuja pale atafanya nini? Ataondoka.
Super.
Kama huyo mtu pale hawakumfanyia mchakato wa kuondoka pale, yaani akiendelea kuwepo pale na akaendelea kujiona ni Mungu mtu, mimi nakuhakikishia ukweli, wachezaji wengi watafanya wataondoka, na kama hatobadilika.
Kabwe, Simba imeshusha mashine za kazi. Simba imemshusha Mohamed Bajaber kutokea pale polisi ya Kenya. Simba imemshusha Morris Abraham. Huyu Bajaber ni
Jack Grealish,
Kwamba rudia pale mwanzo. Kwamba
Mohamed Bajaber, Jack Grealish. Jack Grealish mdogo wangu Bajaber.
mchezaji
Yaani ni Jack Grealish mtupu. Kaka, seli yake ya uchezaji ni Jack Grealish kwa sababu ni winga pase. Si umeelewa vizuri? Ana uwezo wa kutokea kwenye chaki zaidi. Unajua anaanza kwenye zile zone mbili zile, kushoto na kulia. Mzuri akitokea nyuma ya nandia mshambuliaji. Ana uwezo wa kufanya pressing. Yaani ni broiler winger, yani ni wale mawinga wa kisasa ambao wana uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
Kuna watu watapimishwa umri sana kwenye ligi yetu.
Yeah. Mohamed Bajaber anajua mpira sana.
Kabwe.
Labda watu waibe soksi. Kaka, Mohamed Bajaber, labda watu waibe soksi, watu waibe kiatu. Si umeelewa vizuri eh? Wapeleke kwa nani? Kwa mganga. Ila kama atakuja kama alivyokuja. Mimi sitaki kuangalia nini alifanya akiwa Nairobi City Stars, akiwa sijui polisi. Mimi sitaki kuangalia huko. Mimi naangalia talent na potential aliyokuwa nayo kama mchezaji. Si umeelewa vizuri? Brother, mimi ukiona namsifia mchezaji huyu ni mchezaji mzuri, nakwambia huyu ni mchezaji mzuri. Kuna vitu ambavyo nimeviangalia na nimejiridhisha. Mohamed Bajaber. Kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye aishajua mazingira ya Afrika Mashariki. Ni mchezaji ambaye tuseme Kenya hapo, aina ya viwanja wanavyovitumia Kenya, ligi ya Kenya kaka, ukiangalia yani kiwanja chao kizuri sana ni kiwanja cha Lake Tanganyika Kigoma. Kwa kashazoea kucheza kwenye shamba la bibi, yani anajua yani kupita huko kote, na ukimwangalia anavyocheza, mpambanaji, muda mwingi sana ni mtu ambaye ana fight, ile fighting spirit ni kubwa mno, skills, ana uwezo wa kufunga. Kaka ni Jack Grealish mtu. Tena yule Jack Grealish wa Aston Villa unamkumbuka yule? Ndio Mohamed Bajaber wa Simba.
Msemaji kasema kama hujapata bahati ya kumwona Ibrahim Ajibu Kadabla, Mzee wa makarakara, basi utamuona kwa Mohamed Bajaber. Kama hujapata bahati ya kumuona Haruna Niyonzima, basi utamuona hapo. Ni mchezaji ambaye anaimbwa mwenye sifa nyingi sana. Huenda tukaona yale makolokolo maudambwi udambwi ambaye
Hapana. Hapana, kwa Haruna Niyonzima hapana. Yani ni natural winger. Kweli ana hizo skills lakini sio kwa kiasi hicho. Una winga, muangalie Jack Grealish anavyocheza. Ni winga wa kisasa ambaye anaweza akakupa udambwidambwi kwa kiasi fulani, anaweza akakupa assist, anaweza akakupa magoli, ni msumbufu. Alafu off the ball, hiyo ndio faida yake nyingine. Nafikiri hata Mwalimu Fadlu Davids ameupitisha usajili wake kwa sababu ya uwezo wake wa kwamba timu ikiwa haina mpira ana uwezo wa kukimbia eneo kubwa la uwanja, ana uwezo wa kufanya pressing. Yaani mnapoteza mpira, unajua mpira wa kisasa mkipoteza mpira kule kule juu inabidi mwanze kufanya pressing. Sio mnaona vizuri? Ni aina ya mchezaji kama huyo, kama ilivyokuwa kwa Kibu Dennis.
Kazini kwa nani kuna kazi? Uingiaji wa Mohamed Bajaber.
Kazini kwa Kibu. Kazini kwa Kibu Dennis kuna kazi.
Naomba rudie kuingia kwa Mohamed B.
Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis Prosper, kazini kwako kuna kazi. Mohamed Bajaber ni mtu hatari. Joshua Budo Mutale, kama utaendelea kuwepo Simba, Mohamed Bajaber amekuja kuwaletea maafa. Hiyo bwa mdogo anajua mpira. Kiukweli ajua mpira.
Simba ipo Misri. Hiki ni kama maandalizi wameanza mapema. Wanataka kuja kulipa kisasi Hamisi Kabwe. Hali inaonekana kuwa nzuri sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah, true that. Na kwa msimu unaokuja Simba mimi naona kabisa wanalipa kisasi, yani kufungwa fungwa tena na Yanga basi.
Naomba tuiweke kauli sawa ya kwamba maandalizi ambayo na tizi ambalo linafanyika kule nchini Misri.
Mimi ni kuanzia msimu unaokuja Simba kufungwa tena na Young Africans, kufungwa fungwa tena basi inatosha. Mimi nakuhakikishia msimu ujao Simba afungwi tena mara nyingi na Young Africans.
Ni kama Simba inakupa raha Hamisi Kabwe.
Inanipa raha mimi kaka, inawapa wana Simba raha.
Yaani ni kama unavyoiona ina taswira nzuri.
Wewe mpuuzi kweli, rafiki yangu, yaani mimi raha inawapa raha mashabiki wa Simba.
Yaani taswira yao ni nzuri kuelekea, ndio maana
Taswira yao ni nzuri. Mimi nikiangalia taswira ya Simba Sports Club kwa maana ya ubora waliokuwa nao inaonyesha mwanga mzuri mbeleni na watafanya vizuri, na wana Simba watafurahi zaidi. Vile vipigo walivyokuwa wanapata kutoka kwenye Africans, vipigo heavy hawawezi kuvipata tena. Mimi nakuhakikishia, hii nakupa ni exclusive bro.
Of course.
I'm telling you. Msimu ujao Simba vile vipigo walivyokuwa wanapigwa na Young Africans vya mbwa mwizi hawapigwi tena, mimi nakuhakikishia.
Ndio maana nikakuuliza maandalizi ni kama umeyafurahi kule nchini Misri, kazi inaendelea vizuri ya Hamisi Kabwe.
Mimi kufurahia, mimi lazima nifurahia Simba wakiwa bora, Young Africans wakiwa bora, kwa sababu tunapata ligi ambayo ina ushindani. Mimi binafsi mimi sipendi ligi ambayo unaenda sijui Coast unachukua alama tatu kirahisi. Unaenda sijui kwa Simba. Huyo Simba mwenyewe ambaye tunategemea tu ushindani, akikutana na Young Africans anapigwa kama ngoma. Si umeelewa vizuri? Sasa kuna ladha gani ya mpira hapo? Tunaangalia vitu gani? Tunaangalia vitu sasa bwana, nikaangalia ndondo. Sijui mnaelewa vizuri. Lakini ukikutana na Yanga bora, unakutana na Simba bora, huku Dumbia, huku unamkuta Mohamed Bajaber, huku unamkuta sijui Pacome Zouzoua, huku unamkuta Neo Maema, huku Celestine Ecua, huku unamkuta Jonathan Sowah.
Celestine kuwa kaka hatari.
Kaka, hiyo mechi achana nayo mdogo wangu.
Ni kama unaitamani kwa hamu sana ngao ya jamii.
Sana hiyo Lupaso. Sasa ngao ya jamii wanapishana.
Huyu anacheza na Azam, huyu anacheza na Simba.
Azam huyu anacheza Singida.
Wala wanaweza kukutana.
Tarehe 11 Septemba hiyo. Huku Azam huku sana naitamani kwa sababu naitamani kwa sababu nini?
Ni kama unaitamani sana dabi ya Kariakoo.
Hichi ninachokiongea watu waje kukithibitisha ya kwamba hiyo mechi itakuwa sio ya mchezo mchezo. Hiyo ni mechi ya kukata na shoka kama sikukata na mundu. Kaka, nakuhakikishia tena mechi ya Simba na Yanga ya msimu ujao, dabi de Dar es Salaam, kaka, itakuwa ni hatari. Honestly speaking.
Simba wamechoka Kabwe.
Na nini?
Kufungwa fungwa. Ndio maana tunazungumzia.
Simba wamechoka. Wamefungwa sana Yanga, wamewakanda Simba jamani, Yanga.
Ndio maana nikasema wamechoka Simba, wamekuja kivingine.
Wamechoka. Wamechoka. Simba wamekandwa sana na Young Africans. Wamechoka, wamechoka na ndio maana unaona wameamua kufanya usajili. Wamekandwa mno, wamekandwa mno na Young Africans ukiwachekea tu watakutandika, yani wanakutandika kweli kweli.
Kabwe, tumezungumza mengi sana, tumezungumza mengi sana kwa Simba.
Wana sifa.
Tumalizie na Young Africans tufunge mjadala wetu. Yanga wamemshusha kiungo hatari wa boli. Yanga wamemshusha Mohamed Doumbia kutokea katika kule Ivory Coast. Yanga bado wanashusha vyuma.
Yanga wanashusha vyuma. Yanga ni timu hatari zaidi kwenye ligi yetu.
Naomba tuweke kauli sawa ya kwamba
Young Africans ndio timu hatari zaidi kwenye ligi yetu kuliko timu yoyote. Sijui vizuri. Na ukikutana nao Young Africans alafu ukiwa goigoi watakupiga kama ngoma.
Yanga ukikutana nao
Alafu ukiwa goigoi watakupiga kama ngoma, yani watakutandika kwelikweli, kwa sababu Young Africans ni timu bora. Huo ndio ukweli. Sijui vizuri. Kitu cha kuongeza quality ya Mohamed Doumbia, kitu cha kuongeza quality ya mtu kama Lassine Kouma, umeona, kitu cha kuwa na mtu kama Max Nzengeli kwenye kikosi, kumuongeza mtu kama Celestine Ecua, Musa Balakonte. Yanga wanataka disaster kwenye ligi yetu.
Yanga wanataka
Disaster kwenye ligi yetu. Kaka, lile Yanga ukiliangalia ni kama bomu la nuclear.
Yanga ukiangalia
Ni kama bomu la nuclear kaka, likikutu puu, kila kitu kimesambaratika. Kaka, ni hatari kwelikweli. Yaani inabidi hizi timu zenye level ya kati zikikutana na Young Africans hapa katikati zijipange kisawasawa, sio masiara. Sio umeelewa vizuri? Uwezo wa Mohamed Doumbia hasa kwenye uwezo kwenye eneo la kutengeneza nafasi. Uwezo wa kulitawala lile eneo la namba 10, lile pocket ile. Kaka ni mkubwa mno, asikwambie mtu. Mimi nakuhakikishia ni kwa sababu tu Mohamed Doumbia msimu uliopita hakucheza mchezo wowote, yani hakuwa na timu. Ila kwa jinsi ambavyo nilivyoziangalia videos, nilivyoangalia uwezo wake. Kaka, ukitaka kumsoma mchezaji, muangalie namna ambavyo anavyo receive mpira, namna ambavyo anavyotoa mpira, angalia the way anavyojiposition, muangalie maamuzi anayoyafanya. Moja kwa moja unajua kabisa huyu mchezaji ni mzuri. Yaani Young Africans wamesajili daraja, sio form. Ukichukua form ya msimu uliopita huwezi kupata chochote kwa Mohamed Doumbia kwa sababu hajacheza mchezo wowote. Kwa hiyo Young Africans pia hata kwa Mohamed Doumbia pia wamecheza kamari. Sijui unanielewa vizuri? Yaani ile ni kamari kabisa kwa sababu hakucheza timu yoyote msimu uliopita. Kwa hiyo wamesajili daraja kuliko form. Tofauti na Simba Sports Club, ukiangalia wachezaji wao wengi walikuwa wanacheza msimu uliopita. Sijui umeelewa vizuri? Kwa Mohamed Doumbia unajaribu kuweka break kwa sababu msimu uliopita hakucheza timu yoyote na hakuonyesha kiwango chochote ambacho naweza kusema Young Africans labda walishawishika kuweza kufanya nini kumsajili. Lakini wamemsajili kwa daraja lake, na ukiangalia kiukweli na ukisikia story simulizi kwa watu wa karibu wa Young Africans wanakuambia kile ni kiumbe cha ajabu kilichoshushwa kutoka mbinguni kaka.
Kumsajili of course.
Hii ni hatari sana.
Dumbia, naomba uweke kauli yako sawa. Dumbia,
Ni kiumbe cha ajabu kilichoshushwa kutoka mbinguni. Unajua kuna watu wanazaliwa, ila Mohamed Doumbia unaambiwa ameshushwa tu kutoka mbinguni puu kwa sababu ya kuja kucheza mpira.
Wachambuzi wanaosema Doumbia ndo usajili bora kwa msimu huu kwenye ligi yetu.
tuweke nukta.
Hapana, mimi siwezi. Sasa si nani alimuona bwana? Unajua kuna vitu vingine, vitu vya uongo uongo, mimi ndio sipendagi kuna ndi. Sio usajili bora.
Dumbia
Sio usajili bora kwenye ligi yetu kwa msimu huu.
uko tofauti na wachambuzi wengine Kabwe.
Ya mimi nakataa kwa sababu nani amemuona? Yaani bora hata useme labda Musa Balakonte watu walimuona. Sijui umeelewa vizuri? Labda umseme labda Mohamed Bajaber watu wamemuona kwenye ligi na timu yake ya polisi imechukua ubingwa wa Kenya. Sijui umeelewa vizuri? Kaka Mohamed Doumbia, tuongee ukweli. Nani kamuona? Kama sio uongo kudanganyana?
Kabwe.
Binafsi mimi narudia tena. Ukisema Mohamed Doumbia ndio usajili bora uliosajiliwa kwenye dirisha hili kubwa la usajili, mimi nitakuona wewe ni muongo. Kwa sababu Mohamed Doumbia msimu uliopita hajacheza klabu yoyote. Young Africans wamesajili daraja, hawajamsajili Mohamed Doumbia kwa sababu alionyesha performance nzuri kwa msimu uliopita.
Kabwe, tutakuja kuyazungumza mengi ya kimichezo mimi na wewe. Natumai kwa leo tuweke nukta, tusiongee tukamaliza.
Wewe sema kama una lingine, mimi nipo free.
Mambo ni mengi, muda ni mchache, tutakuja kuyadiscuss mengi na mengi na mengi na mengi. Shukrani sana Kabwe.
Kaka, umefurahi nilivyoisifia Young Africans?
Umeongea vizuri sana.
Umeenjoy sasa.
Shukrani sana kwa time yako.